Kawaida nakwanga too busy, lakini we ukinicall I will make time for you.
Alright, this is Street Talk with Jamesh. Alrighty? Yes. Ni ajeni?
Jambo sana.
Uko salama?
Niko salama.
Ehe. Ni aje? Uko fiti?
Niko fiti.
Ehe. Ah, hii ni Street Talk with Jamesh.
Yes.
Tunaingia mtaani, tunaingia town, tunaulizia how is the doing, how is the work and so forth. Ehe.
Nashukuru.
Tumeona mnauza vifagio.
Nauza vifagio kutoka Lodwar.
Ehe. Ehe, kutoka Lodwar. Ehe.
Sasa hii ni biashara.
Acha nikae hata hapa.
Hii ni biashara tumeanza sasa, mimi nadhania ni miaka 10, na hii kwa miaka 10 tumeendelea, tunaona kazi yenyewe sio mbaya.
Ehe. Ehe.
Kazi yenyewe inatulisha, inatusomeshea watoto, tunairidhika na hii kazi.
Ehe. Ehe.
Kwa kuwa usikasema tunachakua kazi.
Eh. Ehe.
Kazi ni kazi ni kazi.
Kazi ni kazi. Ehe.
Naona imeniletea mafanikio na ninashukuru sana.
Ehe. Ehe. Hii kazi ulianza, umesema umeanza miaka 10.
Miaka 10 sasa
So unaoda vifagio kutoka Lodwar ama?
kutoka Lodwar, kutoka huko Kakuma.
Ehe. Sasa una kiwango gani? Hii inapimwa aje sasa?
Hii kupimwa kwa kifagio 15 hii inauza shilingi 300.
Eh. Eh. 300.
300.
Kwa kifagio 10?
15 inauza shilingi 300.
Oh. Aha. Na hiyo imejaa vifagio ngapi ndani?
Hii vifagio hii roll moja iko vifagio 800.
Roll moja. Iko vifagio 800.
800.
Ehe.
Sasa kwa inaweza kufanya kama 500 ama 800.
Ehe, sasa hiyo roll moja una Ehe. Aha.
Inategemea na material.
Aha.
Material yako, unaona hii material iko tofauti na ile material nyingine iko tofauti, inalingana na uzito.
Ehe. Aha. Ehe.
Sasa kifagio moja kama hii naweza kuuza kama 30 bob.
Ehe. Ehe.
Ikienda kama upande ya Kisumu hiyo nitauza kama 50.
Ehe. Mbona inauzika Kisumu hivyo?
Kisumu kuna biashara.
Ah.
Unajua hii ikienda Kisumu ina kasi kubwa sana.
Eh. Aha.
Ikienda Kisumu inafunguliwa.
Aha.
Inafunguliwa hivi, inakatwa hii kamba.
Ehe.
Wacha nikuonyeshe hii kamba. Unaona hii kamba?
Ehe.
Hii kamba inakatwa, alafu inapambua hivi.
Mhm. Ehe.
Wanaweka ndani ya maji.
Ehe.
Wakishaweka ndani ya maji, sasa wanatoa kaka moja.
Ehe. Aha.
Inaweza enda soko wafungie mboga, inaenda kwa bahari wanafungia samaki, wanaweka kwa hii lungs.
Ehe.
Wanafunga na hang.
Oh. Ah.
Ile yenye imechemshwa hiyo wanahang, alafu mafuta inadondoka.
Mm. Ehe. Okay.
Hata kama ni mbichi wanaweka hapa, alafu ndio maji idondoke, ndio waweka kwa mafuta.
Ehe. Kazi na mbona uko hapa hivi, mbona usiende Kisumu?
Mimi sasa nataka nimeongojea gari ikuje, alafu niweke juu yake.
Mkiwa hapa mko hapa hivi.
Vile toka hapa hivi.
Okay.
Tumeongojea gari ikuje, alafu tuweke juu yake, alafu tupeleke.
Ehe. Ehe. Mtu anaweza taka kuingia kwa hii kazi, unaweza mshauri kitu gani?
Naweza kumshauri akiwa kama ako ready akuje tujiunge na tupesa kidogo.
Eh. Eh. Ehe. Pesa ngapi sasa?
Akikuja na 10,000 basi naweza kujiunga, alafu tumuonyeshe vile kazi inaenda.
Aha. Ehe.
Hata ukitaka kusafirisha mpaka Nairobi, wewe vile unavyotaka.
Eh. Okay.
Hiyo tunasafirisha saa zingine mpaka Nairobi, mpaka Meru kulingana na hoda.
Okay. Na hao watu unawapataje? Mtu ako Nairobi, ako Mombasa.
Ni simu tu.
Oha.
Tuko na namba zao.
Ehe.
Wanapiga simu basi tunawatumia, tunaweka hapo kwa gari na tunatuma.
Ehe. Okay. Kuna mtu anakuwatch hapa Jamesh TV, mpatie namba yako. Na pia unaweza advertise kazi yako.
Nimpatie namba 07 91 26 86 16.
Ehe. Mhm. Ehe. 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 Ehe.
Alfred Shikuku.
Okay.
Yes.
Hii kazi umesema umefanya miaka 10. Ni changamoto gani umezipitia?
Miaka 10. Ni changamoto, yani vile nilianza sikujua ati nitaweza kuwa hivyo.
Eh. Ehe.
Nilikuwa bwana hata nikasema sasa hii kweli nitaweza faulu.
Ehe.
Kumbe Mungu naye hapo. Basi nikaenda tu pole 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 pole.
Ehe. Ehe.
Basi nikaona kumbe hii kazi nilikuwa na idharau, na kumbe kazi inaweza kukupatia mapato.
Ehe.
Nimeletea maendeleo na nikafurahi.
Ehe. Ehe. Siku ile mzuri yenye umeona hii kazi, yani ile siku yenye uliona hii kazi ni kama inakubadilishia maisha, siku moja uliunda pesa ngapi mingi sana?
Siku moja vile nilifurahi nikaunda kama shilingi 10,000.
Eh. Ehe.
Nikasema la, na kumbe hii kazi kumbe nikiendelea pengine itaweza kuniongezea mapato.
Ehe.
Basi kuendelea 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 kuendelea, mimi naona nikaona kafikisha 30.
Ehe.
30 hiyo sasa ninagawa katikati.
Ehe.
Kuna yenye natumanisha huko waniletee nini kifagio, na kuna ile yenye mimi nasema wacha ingine baki kama stock.
Mm. Ehe. Ehe. Mm. Ehe.
Na unajua hii kazi yenyewe si ati mimi peke yangu nakula.
Ehe.
Kuna watu ya serikali kwa hii vitu kama kanjo lazima wanakula kwa hii kazi, mtu ya gari lazima anakula kwa hii kazi.
Aha. Ehe. Mhm. Ehe.
Si hata mimi peke yangu, kila mtu.
Ukweli. Okay. Ehe.
Yes.
Sasa hivi unaweza semaje kuhusiana na watu wanasema mtu akuja akwambie Kenya hakuna kazi?
Kenya, wewe ukisema ati Kenya hakuna kazi, Hiyo ni kudanganya.
Eh. Eh.
Kitu kilioko, fanya hivi, ujitolee. Hata nikitembea kwa hii barabara, Mungu atanionyesha fanya hii kazi. Siwezi kuchagua kazi, hata kama kazi ya mkono, mtu akisema saidia kwa hapa, utaona ananipatia kitu kidogo na nitashukuru, nasema asante sana. Pengine ilikuwa nitaenda nilale njaa, basi nitakuwa pata ya 50, basi nitanunua maziwa, itakuwa imenisaidia kwa siku. Yes,
Acha tuzungumze pia na mwenzako hapa hivi.
asante, nashukuru.
Haya, ni aje?
Poa.
Mwenzako ameelezea kwamba hii kazi bana mmeifanya kwa miaka 10, ama ni wewe peke yako, ni yeye peke yake?
Tumefanya na yeye kwa miaka 10.
Aha, mmekuwa na yeye kwa miaka 10. So far mjapata mtu competition?
Tujapata. Unless tukipata ya tutaingiana na yeye.
Mtaingiana na yeye. Yaani mna combine kabisa. Okay. Hizi vifagio ameniambia mnatoa Lodwar.
Zote.
Process gani inaundiwa nayo? Wanaenda wanakata nyasi yoyote ama?
Wanakata huko nyasi yote kutoka msituni huko, inaleta kama kosoka hapa hivi, wanafungia, alafu wanafunga, alafu wanaweka kwa gari, zinakuja mpaka hapa. Sasa sisi nayo tunapokea, tunaweka kwa gari, safirisha inaenda.
Ni wazo gani ama advice gani unaweza patia yule mtu ambaye anakutazama na labda anasema kazi hakuna Kenya?
Kazi iko Kenya. Ukijituma kazi iko Kenya. Kazi hata hakuna Kenya. Lakini akikuwa mvivu hatapata, lakini akijitolea tu atoke, kazi iko.
Sasa hivi nimepata mmekaa hapa hivi, mnangojea nini sasa?
Tunangojea gari tupakie iende.
Alrighty. So far tumeona watu wanajiingiza kwa kazi nyingi, lakini nyinyi mmestick tu kwa hii biashara.
Kwa hii biashara.
Mtabadilisha siku moja?
Tunaomba Mungu akitujalia naye tupatilishe. Bila tunaomba Mungu usiku na mchana, Mungu atupatilishe, alafu ndio tupate kwa sasa kwa step ingine. Unless kama tunasapata step ingine, alafu wengine na tuwacheko nao wakule kidogo.
Wakule kidogo. Lakini asipobadilisha nyinyi mna stick tu kwa hii.
Tunakaa tu hapo tunaangalia, tukiwa tunawa tu hapa yetu hapa.
Alrighty. Waonyeshe vifagio, waonyeshe vifagio. Hii ni biashara ya vifagio. Mara ya kwanza mimi kuinterview watu ambao wanafanya vifagio na nyinyi mnafanya kazi mzuri sana. Watu watakuja, mmepeana namba, unaweza peana namba tena kwa screen. Namba?
07 20 91 26 86 16.
Jina?
Asante. Alfred Shikuku.
Alfred Shikuku.
Yes.
Tafuta yeye, anaweza kupatia oda ukiwa Mombasa, ukiwa Nairobi.
Yes.
I make sure unamcall na ni biashara peke yake.
Karibu.
Mambo ingine hapana.
Yes.
Thank you so much. Muwe na wakati njema.
Barikiwe.
Asante pia.
Asante.
Haya. See you in the next video. I'm Jamesh Otieno.